Wanasema kuwa majumba makubwa hustiri mambo makubwa. Tumejaa jaa hapa kwenye studio za KUTV tukiwanda hewani na kwenye kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho unakipenda kinachotamba na kutaratamba hewani, kipindi cha Mawimbi ya Lugha, nikiwa nahodha wako Padironga. Na leo tuna mengi ya kujaa na kupwaa katika lugha ya Kiswahili, na leo tunashughulikia kuhusu ni mbinu gani ama ni sababu zipi ambazo tutakazofanya ili Kiswahili kipate kutengenea. Leo tumewaalikia wageni mashuhuri, wageni kunradhi, ambao ni magwiji wanaotamba na kutaratamba katika duru za Kiswahili. Ni magwiji, ni walimu, vile vile ni wafarisi wa lugha ya Kiswahili. Kimsingi ni vile vile ni wanahabari, na watatuelezea mengi kuwahusu. Na labda karibu kaka, vipi hali za kwako?
Nashukuru kwa sana. Umesema majumba makubwa huyasitiri mambo. Nafurahia kwamba nimebahatika kuingia kwenye jumba hili walau tuweze kula utamu wa lugha ya Kiswahili.
Ndo hivyo, karibu pia kakangu, hali za kwako?
Shukran za dhati. Uko freshi?
Labda umweleze mtazamaji, tuanze na wewe rafiki yangu, vipi jina lako, usuli wako na kule unakotoka na ile tasnia unayoshughulikia?
Na kwa majina kamili, majina ya kitambulisho naitwa Meshack Ouko Geoffrey.
Naam.
Majina ya social media ama mitandao ya kijamii ni Uncle Joff.
I see.
Niko katika mitandao zote za kijamii.
Aha.
Mimi kweli ni mpenzi wa lugha na vile vile tunavyozungumza mimi ni mfanyi biashara.
Naam. Naona ndo maana unawanda, sio eh?
Shukran za dhati.
I see. Nawe kakangu vipi za kwako?
Bila shaka siku zote ukiniita kaka Collins Nyaribo utakuwa umekosea.
Naam. I see.
Wanaonijua kwa ndani zaidi wananiita mtoto wa mwalimu, lakini jamaa pale mtaani wanapenda sana kuniita Kolo Kolo. Yote tisa kumi ni kwamba Kiswahili ni mimi na mimi ni Kiswahili, na popote ambapo unaona jamaa wanakula lugha ya Kiswahili basi inakuwa ni raha sana kushiriki pamoja nao.
Naam. Naam. Umemtaja mwalimu. Vipi mwalimu ni nani kwako wewe? Na je, katika ile kule kufunza lugha unahisi mwalimu wa Kiswahili anapaswa kuwa nani?
Mwalimu labda tu kwa mtajo, mtoto wa mwalimu nilivyokutajia ni kwamba usuli wa jina hili baba mwenyewe mwalimu.
Naam. Naam.
Kisha la pili ni kwamba sijui kama wamkumbuka marehemu Ken Walibora Waliaula, ule profesa, Mwenyezi Mungu azidi kulaza roho yake mahala pema penye wema.
Namkumbuka. Naam. Naam.
Ni mtu ambaye alinichochea kwa sana haswa kwenye tasnia hii ya utangazaji na wanahabari. Pia huwezi kuitaja hiyo bila kuzungumzia swala la labda lugha ya Kiswahili, ndio ule mwanzilishi ule.
Naam.
Kisha nikakujibu ulivyotaja kwamba je, walimu unachukuliwa vipi? Nitazidi kusema kwamba kinyume na vile ambavyo tulikuwa tutaraji kitambo kwamba nafasi ya mwalimu ilikuwa imewekwa mahala pa juu, siku hizi kidogo mwalimu hafifu hafifu.
Naam. Naam.
Wajua wakati huo sisi tunapokuwa, unaona kwamba kama ni watoto pale mkicheza mpira vitu kama vile, mwalimu akija basi kuna ile heshima na hadhi ambayo unampa kwamba amekuja mwalimu, basi kama ni ule mchezo basi inabidi usimame kwanza, mwalimu akapita, ndio vile.
I see. Naam.
Lakini awali ya yote niweze kusema kwamba bado walimu wanaposema kwamba kila tasnia hii ima iwe udaktari, ima iwe labda uhandisi, kila kitu kile lazima kinaanza pale kwa mwalimu.
Naam. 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 Naam.
Ndio yule mwalimu ndo atakufanya labda ukaweze kufika viwango ambavyo wewe unataraji katika maisha. Kwa hivyo nafasi ya mwalimu ni muhimu sana katika jamii.
Waitema lugha kweli bwana eh?
Nashukuru.
Vipi? Labda tuje kwako kaka Joff.
Naam.
Inakuwaje? Labda utueleze usuli wako kidogo, tasnia na ile asasi unayotokea.
Kwa sasa tunavyozungumza, tasnia yangu bado ni mpenzi wa lugha.
Naam.
Na vile nilivyozungumza hapo awali ni kwamba kwa sasa nashughulikia mambo ya biashara, lakini napenda sana lugha na nazidi kuwahimiza watu kule mitaani wazidi kuipenda lugha ya Kiswahili.
Hivyo unapofanya biashara unatumia lugha gani?
Naam. Changamoto zipo, tunachanganya ndimi kwa sababu unajua tunaishi katika jamii ambayo watu hawaithamini lugha ya Kiswahili.
I see. Naam.
Kwa hivyo ndo muweze kidogo kuelewana na anayenunua, ndio lugha ambayo umezoea mtaani.
Naam.
Kwa hivyo jinsi tunavyozidi kuhimiza watu wazungumze lugha kizuri,
Naam.
nadhania kwamba kuna jamii imeweza kufeli katika kuimarisha hii lugha ya Kiswahili. Kuna sababu kadha wa kadha zinazopelekea lugha kutoimarika katika jamii.
Naam. Safi. Sasa labda tukija kwako kakangu, inakuwaje Kuna changamoto ambazo kaka pale amejaribu kutaja, zile ambazo hizi lugha kama lugha simu, sheng. Labda tudokezee kidogo kuhusu zile changamoto ambazo tunapitia sisi kama jamii, ama wanafunzi wakiwa darasani, ama waandishi habari, ama waandishi wale wahariri wa vitabu. Ni yapi ambayo unaweza kuchangia katika swala hili zima la changamoto za Kiswahili?
Zipo tu mingi. Kwanza nianze hapo hapo alikotaja kwamba mazingara yale ambapo anafanyia kazi ni kwamba labda kujielewesha na wale anaowafanyia biashara, lazima labda anatumia lugha hizo, sijui nitazitaje, kama vile almaarufu kama sheng na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Mhm. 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 Naam.
Basi nitasema kwamba hilo la kwanza kwamba twakipoteza pale, kwamba wajua lugha ni unapozungumzia lugha ni chombo ambacho kinapaswa kukuleta kwa pamoja na vitu kama vile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha unaangalia kwamba unapotaja lugha basi na inapita katika umri wa watu labda baina yote.
Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia lugha kama hizo za Sheng kweli inaweza sema ni adui mkubwa wa maenezi ya lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hilo la kwanza, mazingira ambayo mtu pia unakaa, kuna ile lafudhi ya mama, athari za lafudhi kwamba ile lugha ya kwanza ya mama vile vile inaweza kuathiri jamaa kuweza kukizungumza Kiswahili na vitu kama vile.
Naam. I see. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Labda tu kwa kuongezea nitasema kwamba tuambizane ukweli, lugha ya Kiswahili kuna vile haipewi nafasi kwenye jamii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe angalia kama sasa, mfano ni kwamba mwaka 2010 iliweza kutajwa rasmi kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini hadi waleo majuzi tumeweza kuona jamaa ameweza kuapishwa tuseme katika ofisi mbalimbali.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Sidhani kama kuna mmoja ulisikia akisema akila kile kiapo kwa lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Sidhani, sikusikia. Labda wewe kama ulisikia na mtazamaji alisikia aweze kutuambia.
Mhm.
Sikusikia vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunasema kwamba tunaigiza tu kwamba Kiswahili kipo tu jina, lakini ukiangalia kwamba basi kukifuatilia kwa karibu, basi unapata kwamba hakipewi nafasi.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kisha angalia hata shuleni.
Mhm. Mhm.
Wewe unapata kwamba shule mingi kwa sasa unasikia kama ni kimombo wanasema kwamba jamaa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi labda watoto wanazungumza Kizungu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kwamba ukizungumza Kiswahili huenda hata ukaadhibiwa.
Naam.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Mbona ikawa hivyo? Mbona basi isiwe kwamba tuna siku 5 labda zile za kwenda shule.
Mhm. Naam. Mhm.
Mbona isikafanyike basi Kiswahili pia kipewe siku 3, Kiingereza kipewe siku 2?
Aise, ushalonga. Labda kwa kuchangabia tu kidogo, vipi changamoto ambazo wewe kama mwanabiashara, maanake hapo awali ulinidokezea kwamba ni mwanabiashara maarufu, inakuwaje zile changamoto ambazo unapitia kama mwanabiashara na kama msana lugha ni yepi?
Kidogo ndugu yangu Collins Nyaribo ameyazungumzia yote.
Naam. Mhm. Mhm.
Changamoto ni nyingi, lakini mazingira ni changamoto kuu kulingana na mimi vile ninavyofikiria.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Mazingira ni changamoto kuu sana.
Mhm. Mhm.
Alafu tena naona nafikiria kwamba lugha ya Kiswahili haijapewa mnato, haijapewa kipaumbele.
I see.
Manake katika hii nchi tuko na shule nyingi sana.
Mhm. I see.
Tuko na mpaka shule za kimataifa wanavyoitwa mambo international schools.
Naam. Mhm.
Ukiangalia katika hizi shule, shule nyingi sana hawajaipatia Kiswahili kipaumbele.
Mhm. Naam. Mhm.
Mara nyingi huwa nakaa najiuliza kwa nini shule nyingi mpaka vyuo vikuu KU na vyuo vikuu ni nyingi katika hii nchi, lakini unapata kwamba kuna lugha za kitaifa, lugha za taifa zingine kama maybe French, Germany zinafunzwa humu, lakini unapoenda katika hizo nchi zingine hakuna Kiswahili huko.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Naam.
Yaani kwa hivyo inamaanisha kwamba serikali yetu haijaipa Kiswahili kipaumbele.
Naam. I see.
Naam.
Labda kaka Collins, ina maana kwamba hebu tujaribu kuangazia wale watalii wanapotalii humu nchini. Je, wana changamoto katika kule kuzungumza kwao ama katika kule labda kuangalia hizi tamaduni zetu sisi kama Waafrika katika Kiswahili?
Nafurahia sana manake nimekuwako naangalia kwenye mtandao majuzi ni kwamba sasa hivi labda hao ambao wanatokea mataifa ya ughaibuni ni kwamba kwa sasa Kiswahili kinaweza kusomwa kwa urahisi sana.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam, naam.
Na nazungumzia kwamba Hata wakiwa katika yale mataifa yao kwa sasa, labda huenda wakaingia kwenye mitandaoni labda kuweza kukisoma. Masomo hayo yanaweza kupatiana katika vyuo fulani anuwai alivyotaja hapa kwamba inakuwa ni rahisi sana kwao.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba wanakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kukijua Kiswahili. Ni kama vile kuna shirika fulani, jina kidogo limenipotea, Wamarekani wale ambao wamekuja Kenya lakini wamejikusanya kwa pamoja na kuhakikisha basi wanaweza kujifunza lugha hii ya Kiswahili.
Naam.
Na unapata kwamba basi ulivyotaja kwamba wakienda labda mbuga mbalimbali na vitu kama vile, inakuwa ni rahisi sana kwao kuweza kuwasiliana.
Naam.
Lakini kile ambacho tunajiuliza ni je, kama hawa ambao wanatoka gaibuni wanakuja hapa kwenye taifa letu hili hili na wanakuja kujifunza Kiswahili, sembuse sisi ambao tuko hapa na tunadhalilisha lugha hii ambayo ni ya kwetu sisi wenyewe.
Naam, naam. Wanasema kuwa mke ni nguo, mgomba ni kupalilia. Mpenzi mtazamaji, tunadadavua maswala migomigo kuhusu changamoto ambazo tunapitia katika jamii katika lugha hii ya Kiswahili na ni yepi ambayo tunaweza tukafanya ili Kiswahili kizidi kutengenea. Kaka Jof Mlumbi, shabiki mkubwa wa mashairi, nyimbo zetu za Afrika Mashariki, hawa wanamuziki
Naam. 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 Naam.
unahisije? Je, ni muhimu watumie lugha ya Kiswahili ama lugha yoyote ile kwako wewe?
Katika usanii unajua nyimbo ni njia mojawapo ya kuwasiliana, ya kupitisha ujumbe.
Naam. Naam.
Na inategemea unapitisha ujumbe kwa watu wa aina gani.
I say.
Naam. Na kwa vijana wa sasa kuna lugha ambayo inaitwa lugha isimu.
Naam. Naam.
Lugha ambayo wanaita Sheng. Na wameithamini sana hii lugha.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba wasanii wa sasa wanapoimba wanataka watumie hii lugha, ndio maana wanawasiliana kwa ukaribu sana na wanaowasikiliza wao.
Naam. I say. Naam.
Na wale wasanii ambao kwamba wanatumia Kiswahili sanifu unapata wanatokea katika sehemu fulani ya nchi, na sana sana wanatokea sehemu ya Mombasa, na huko ndo kidogo lugha inaweza watu wa huko wanazungumza lugha kizuri labda.
Naam. Naam.
Na unapoimba nyimbo kwa kutumia lugha sahihi kidogo, kwa sababu pia jamii ya sasa hatujaweza kukubali lugha ya Kiswahili, inapata kwamba kiusanii na lugha bado lugha iko chini.
Naam.
Naam. Na ni changamoto sana wanaopitia wasanii, sana sana wale wanaotaka kutumia lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Kaka Collins, labda kwa kuongeza ongezea tu zile changamoto ambazo tunapitia, labda gusia kuhusu labda darasani, ni changamoto zipi walimu wanapitia pale katika Kiswahili?
Hizo changamoto labda kwa kuongezea tu, manake tumeweza kuyazungumzia mengi tu ya hizo changamoto, labda tu niweze kusema kwamba inapaswa ifike kwamba pia kuna hizi taasubi ambazo tunazo kwamba aliyesoma ni yule ambaye anajua Kimombo ama labda hizo lugha zingine, na basi kama wewe unajua Kiswahili ama unakitumia Kiswahili basi inakuwa kwamba wewe ni kama vile si msomi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo taasubi kama hizo nahisi kwamba kuweza kuhakikisha kwamba basi tukisukuma hiki Kiswahili lazima tuanze na hapo kwamba pia Kiswahili ni lugha ambayo ni ya muhimu tena sana, na kwa hivyo sio kwamba ukijua lugha tofauti basi wewe ndo msomi.
I see. Naam.
Wale wa Kiswahili pia ni wasomi.
Wanasema mwanzo wa mkeka chano mbili. Kimsingi ni kwamba tunazidi kusukuma gurudumu hili la Kiswahili kwa kuchangia mengi katika runinga ya KUTV. Usibonyeze kidude, manake tunarejea muda usiokuwa mrefu.